Limao lina umuhimu mkubwa sana kwa watoto wa kike, I mean wadada, katika kuboresha sehemu zao za siri. Ikumbuke kwamba sehemu za siri za mwanamke ili zimvutie mume wake zinatakiwa ziwe mnato. I mean zinatakiwa zisiwe zinapwayapwaya sana, zinatakiwa pia ziwe kavu, kama vile mtoto ambaye ni bikra. Inakuwa inaleta raha sana kwa watoto wa kiume kwenye swala zima la tendo la ndoa. Sasa kama mwanamke una changamoto hiyo ya kei yako inapweta pweta, sio mnato, imetanuka, inatoa harufu mbaya, basi dawa yake leo nimekuletea hii hapa ni limao. Kama unavyoliona limao linapatikana maeneo mengi sana na kwa bei nafuu mno. Kila mmoja hata mwenye uchumi mdogo ana uwezo wa kununua limao na kuwa nalo na kulitumia kwenye maslahi mapana nayoelezea hapa. Unachotakiwa kufanya, unachukua limao, unalikata, unakamua maji yake, unaweza kuyakamulia kwenye kikombe, alafu then unachukua ile maji unayabinyia na kuyapakaza katika kuma yako, I mean sehemu za siri za wewe mwanamke. Ukishapakaza unafuta kwa kitambaa safi kabisa, then unaiacha ikauke kwa muda kama dakika 10, 15. Utalirudia hilo zoezi kwa asubuhi na jioni kwa siku mbili tu, ndipo utaweza kuona matokeo yake. Sehemu zako za siri wewe mwanamke, I mean kuma yako itakuwa ni mnato, kuma fulani ndogo sana ambayo kwa kweli inatokea kumvutia mme wako au mchumba wako ambaye upo naye kimahusiano ya kimapenzi. Lakini pia kwa mdada ambaye unakuwaga una tatizo la kutoa harufu mbaya sehemu za siri, I mean unatoa shombo. Kuna dada ambao kiufupi wanaume hawatokei kuwaelewa katika swala zima la seksi kitandani kutokana na kwamba wanahanuka sehemu zao za ndoa. Ukiweka tu mashine unakuta tayari kule kwenye uke wake kunaanza kutoa vitu kama uji uji hivi, au wakati mwingine shombo inayotokana na hedhi. Mwanamke anapokuwa katika siku zake zile za hedhi, kuna harufu fulani hivi. Sasa ikikatika hedhi bado pia inategemeana na usafi. Kama mwanamke anakuwa sio msafi, bado pia kuna shombo fulani zipo, harufu fulani ambayo sio nzuri katika sehemu zake za siri. Sasa ili kuondoa harufu mbaya sehemu za siri, hali ya uchafu na vitu kama shombo ambayo ipo katika sehemu za siri, unatakiwa kutumia limao. Unakamlia maji ya limao, unapakaza vizuri baada ya kuwa umetoka kuoga. Ukitumia maji haya ya limao yana asili hii ya kutoa harufu mbaya ukeni, hivyo unakuwa mpya kabisa, unakuwa unavutia, badala ya kunuka unakuwa unanukia. So mwanamke ambaye una tatizo la kutoa harufu ukeni na unamkera mmeo kutokana na kwamba hapendi ile harufu ya uke na unataka uondoe hilo tatizo, basi tumia ndimu hii hapa. Unakamulia ndimu maeneo ya ukeni, na baada ya hapo limao lina asili hii ya kuua bakteria ambao wapo katika maeneo hayo ya sehemu za siri. Hivyo utakuwa amazing, utakuwa na uke ambao unavutia, unanukia. Uke ambao kutokana na sababu hiyo unaweza kukuta mwanamume akavutiwa kunyonya. Sasa kama unakuwa hauvutii, basi inakuwa ni ngumu mwanaume kunyonya uke wako kwenye harakati zile za kuandaana kwenye sexual intercourse, kama ambapo inajulikana. So kwa usafi wa mwanamke na kuvutia mwanaume wako, jitahidi uwe unatumia limao kwenye sehemu zako za siri, kwani baada ya kutumia utajiona uko very amazing na kila mwanaume unayekutana naye hawezi akakuacha kutokana na kwamba unamvutia na of course unanukia sehemu za siri badala ya kutoa harufu. Na siri nyingine mwanamke ambayo unatakiwa uijue ni kwamba wanaume wanapenda sana kuma mnato, kuma ambayo haijatepeta. Kwa hivyo pendelea sana kutumia limao, kwani inafanya uwe na kuma hiyo inayopendwa kwa 90% au kama sio zote 100% na wanaume. Baada ya kutumia limao, wewe mwenyewe utaona jinsi ambavyo mwanaume wako au mpenzi wako anavutiwa na wewe zaidi na.